Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Feaboy TZ, karibu tena katika habari hizi za michezo asubuhi hii ya leo. Msomaji wako ni Feaboy TZ. Simba wamtaka Onyango, Azam na Faridi. Simba imefanya mazungumzo ya kumpata beki wa KVZ ya Zanzibar Salum Athman Stopa ambaye amekuwa na kiwango bora. Zao hilo la timu ya vijana ya Simba aliyewahi kucheza pia Fountain Gate, JKT TZ na Mbeya Kwanza amekuwa katika kiwango bora na ikielezwa Msimbazi walimfuatilia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na Muungano iliyofanyika mwaka huu Zanzibar. Msimbazi wamtaka Onyango. Simba inajipanga kumpata beki wakati wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Mkenya Brian Mandela Onyango. Onyango mwenye miaka 29 ameshindwa kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza kwenye timu hiyo, jambo ambalo mabosi wa Simba walitumia kama fursa ya kumpata, huku akiwahi kupitia timu mbalimbali zikiwemo Tusker FC na Matuzgas United FC. Catherine na Mashujaa FC. Mashujaa imeanza mazungumzo na aliyekuwa mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Saif Karine ili kuwaongezea nguvu msimu ujao. Nyota huyo aliyefunga mabao 7 ligi kuu msimu huu uliopita akiwa na Mtibwa iliyoshuka daraja anatafuta timu ya kujiunga nayo msimu ujao, na Mashujaa inatajwa kumhitaji ili kwenda kuziba nafasi ya Adam Adam aliyetua Azam FC. Bangala na Simba. Viongozi wa Simba wamewasiliana na wakala wa kiungo Yannick Bangala aliyeichezea Azam FC ili kuangalia namna ya kumpata nyota huyo raia wa Kongo. Taarifa zinaeleza baada ya kuzungumza na wakala wa Bangala itafuata Azam kumalizana nao ili nyota huyo aliyewahi kucheza Yanga, AS Vita ya Kongo na FAR Rabat ya Morocco atue Msimbazi. Tarik anukia Pamba Jiji. Pamba Jiji imeanza kusuka mapema kikosi kitajwa kumsaka kiungo wa Tanzania Prisons Tarik Simba. Simba aliyewahi kukipiga Polisi TZ na Geita Gold amebakisha mkataba wa miezi 6 Prison, na baadhi ya viongozi wa Pamba wameanza mawasiliano naye na wapo tayari kumchukua japo waajiri wake wa sasa nao inadaiwa bado wanamhitaji. Makata aigeukia FGA. FGA Talent inadaiwa imeanza mazungumzo na aliyekuwa kocha mkuu wa Pamba Jiji Mbwana Makata ili aione timu hiyo msimu ujao. Makata alipandisha Pamba hadi ligi kuu msimu huu baada ya kusota kwa miaka 23. Ameachana na kikosi hicho cha jijini Mwanza baada ya mkataba wake kumalizika, huku FGA ikimtaka baada ya kuzipandisha daraja pia Polisi Tanzania na nyingine. Farid kwa Azam Ken Gold. Azam FC imedaiwa kuanza mazungumzo ya kumrudisha winga wa zamani wa timu hiyo Farid Musa aliyemaliza mkataba na Yanga. Farid amewahi kuichezea Azam kati ya 2023 hadi 2013 hadi 2016 kisha kwenda Hispania kabla ya kutua Yanga 2020 na ameamua apati namba kikosi cha kwanza. Anatajwa kuwindwa pia na Ken Gold na Singida Black Stars. Hizi ni habari za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel ya Feaboy TZ. Karibu na asante.